Nashukuru Mungu kwa kuwa ni wiki ya kwanza ya mwaka mpya. Tunawatakia mwaka huu mwaka wa amani na mafanikio mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nzuri ambayo tumekubaliwa na Mungu kwa kuweza kupokea wiki ya kwanza ya 2026.
Thank God that God has given us this week to start the year 2026.
Na tunakwenda kusoma maneno ya Mungu.
We're going to read the Word of God.
Kabla hatujasoma, endapo tutakwenda kumaliza kama tulianza kushukuru tangu Alhamisi
We started thanking the Lord, praising God since Thursday.
kwa yale ambao Mungu ametutendea.
We started thanking since Thursday for all that the Lord has done for us.
Na pia hii ni wiki ambao tutakuwa tunakamilisha kushukuru mwaka wa 2026.
And this is the time, the week that we are going to complete our thanksgiving for the year 2025, 2026.
Ieleweke kwamba tunakataza kushukuru,
We are not refusing people to continue thanking the Lord,
lakini tunasema hii Jumapili ndio kushukuru mwaka 2025 makuu Mungu ambayo ametutendea.
but this is the week that we are completing our thanksgiving for the year 2025 about all the great things the Lord has done for us.
Na kushukuru Mungu ni kushukuru kwa kila jambo na kwa kila saa na dakika.
And thanking God is thanking Him with all we have at all the time that we got.
Natamani tuzungumze maneno tunayosoma katika kitabu cha Luka 22
We're going to read the book of Luke 22
na mstari wake wa 28 hadi 32.
from verse 28 to 32.
Na tuelewane, tufuatane pole pole.
So let us listen and listen carefully.
Tutakwenda kusoma labda na wa Kirundi naye atasoma na wa Kiingereza atasoma, ili tusikie Mungu anataka nini kwa mwaka huu tunaanza 2026.
The one going to read it in English, Kirundi and Kiswahili, so prepare.
Naanza kusoma kama hamjaona. Tunasoma katika jina la Yesu. Luka 22 mstari wake wa 28 hadi 32. Maneno yanasema hivi: nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami naliwekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Bwana atusaidie. 32. Lakini mimi nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Amen.
You are those who have stood by me in my trials, and I confer on you a kingdom just as my Father conferred one on me, so that you may eat and drink at my table in my kingdom, and sit on the thrones, judging the 12 tribes of Israel. Simon, Simon, Satan has asked to sift all of you as wheat, but I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail, and when you have turned back, strengthen your brothers. Amen.
Kirundi.
Some mu Kirundi Luka 22 ku murongo wa 32, amajambo y'Imana aravuga ngo: Ni mwebwe mwamanye nanje mu byo nageragejwe, nanje mbabikiye ubwami nk'uko Data yabumbikiye, ngo muze murire munywere ku meza yanje mu bwami bwanje, kandi muzokwicara ku ntebe z'icubahiro, mucire imanza imiryango y'Abisirayeli uko ari 12. 31 ati: Simoni, Simoni, raba Satani yabasavye ngo abagosore nk'ingano, ariko wewe nagusengeye ngo ukwizera kwawe ntiguhere. Nawe niwamara guhinduka uzuremeshe bagenzi bawe. Amen.
Tuimbe Kirundi. Nzokwama wizigira zikuta zompemukira ninara mukangowe nzizigira Yesu gusa, nzizigira nkiriho kugeza hazoncisha mu kirimba c'ijuru, nzizigira Yesu. Murikigwa, murikigwa n'umuco wa Mpwemu w'Imana yera, iyanja na sinemba nizigiye Yesu gusa, nzizigira nkiriho kugeza hazoncisha mu kirimba c'ijuru, nzizigira Yesu. Iyo merewe, iyo merewe neza kweli mu bugingo ndaririmba, iyo ngowe, iyo ngowe ndasenga, nizigiye, nizigiye Yesu, nzizigira rangi iriho kugeza ahazoncisha. Haleluya, mu kirimba c'ijuru kweli nzizigira Yesu. Uko bukeye, uko bukeye nzama nizigira umwami wanjye mubizombako, mubizo zombako byose, nzizigira Yesu gusa, nzizigira, nzizigira kiriho yo kugeza azocisha mu kirimba c'ijuru, nzizigira Yesu gusa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Yesu anaambia wanafunzi wake,
Jesus tells his disciples,
anawaambia hivi: ninyi mliodumu pamoja nami
tells them, you who have been together with me
katika majaribu yangu,
in all my trials,
nimewawekea ufalme wa Baba,
I have kept conferred to you a kingdom,
ufalme usiotikisika.
the kingdom that is never shaken.
Natamani tuzungumuze hii kudumu Katika mazingira ya Bwana.
That is living in the kingdom of the Lord.
Mtu akisema kudumu maana yake ni nini?
When you say you are living in, what are we saying?
Kudumu ni kubakia katika makubaliano uliyopewa.
If you're living in is to remain in the covenant that you have been given.
Na Yesu anawaambia hivi, ninyi wanafunzi wangu, ninyi ambao mmekuwa pamoja nami, ninyi mliodumu pamoja nami katika majaribu, nimewawekea ufalme
And Jesus tells, you, my disciples, you who have been together with me, you who have lived with me in my trial, I have kept a kingdom for you,
kama vile Baba ameniwekea ufalme wa Mungu.
just like my Father has given me one.
Turudie nyuma kidogo.
So let's go back.
Yesu anawaambia hivi, ninyi ambao mmedumu pamoja nami, nimewawekea ufalme wa Mungu kama vile Baba naye ameniwekea ufalme.
Jesus is telling them, you have lived with me. I have kept a kingdom for you, just like my Father has preserved that kingdom for me.
Ndiyo kusema Yesu alidumu pamoja na Mungu, alidumu pamoja na Baba yake.
So this is Jesus said that he had been living together with God. He had been together with his Father.
Na tunapozungumzia habari ya kudumu,
And when we talk about living,
tusikie habari ya Ana.
we have had the word of Anna,
Ana alidumu katika maombi,
that Anna lived in prayer.
na katika kudumu kwake ndani ya maombi amefanikisha kupata mtoto.
And he had life in prayer. She got blessed with a baby.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise be to God.
Mtu kudumu katika makusudi ya Mungu,
So when you live according to the will of God,
Mungu anakuhesabu kama wewe ni mpendwa wake.
God counts you as one of his loved ones.
Mtu unayedumu katika maombi
When you live according to prayer,
ni pale unakwenda kujibiwa.
that is when God answers your prayer.
Shida tulionayo ni hii.
The problem we have today, that somebody says, I am an intercessor,
Mtu anasema niko muombaji, lakini hadumu katika maombi.
but he does not live in prayer.
Huyo Mungu atamjibu nini?
So how is God going to answer this person?
Kudumu katika maombi.
When you live in prayer,
Wakati unadumu katika maombi, unabakia hapo hapo, unasubiri saa ya Bwana.
when you stay in prayer, you need to stay right there, that you await the hour of the Lord.
Wewe unaitwa Mkristo, unahitaji kudumu katika Ukristo wako.
You who is called a Christian, you need to stay in your salvation,
Ni hapo unafanikisha Ukristo.
because that is where you get blessed.
Lakini wakati mmoja uko Mkristo, wakati mwingine unakuwa mchungu zaidi ya mpagani.
But sometimes you are so born again, the other times you are worse than a pagan.
Ya, imekuwa ni shida.
That becomes a big, big problem.
Unajua upagani wa kanisa,
Being a pagan in the church.
upagani, mtu akiwa mpagani iko ndani ya kanisa, huyo mtu ni wa kukimbia.
If you're a pagan and you're in church, that is a person to run away from.
Afadhali ukutane na mpagani mwenye hajamjua Yesu, lakini wakutana mpagani ambaye amemjua Yesu, unapata magumu kabisa kabisa.
It is better to meet a pagan who has known God. But if you meet a pagan who knows Jesus, you land in real trouble.
Kudumu katika mapatano
So to live in the covenant
ni vizuri, sababu unashikilia kile ambacho umepatanishwa na Mungu.
is good because you hold on to what God has given you.
Mtu anahitaji kama ni mwimbaji, udumu katika uimbaji wako,
If you are praise and worship, stay there.
si kwenda kujionyesha niko mwimbaji na baadaye unageuka unakuwa mtu mwingine.
It is not to go and show off that like you are a president bishop, and then later on you go and become a person somebody.
Udumu katika huduma ambayo umeichagua,
So stay in the service that you have.
ndipo watu watasema hakika ya kwamba huyu ni yeye.
This is the time people will say, yes, this is somebody who is blessed by God.
Watu wengine wamekuwa ni na upendo.
When some people are loving,
Mtu anasema nakupenda baba, dumu katika upendo huo, na hata ukutane na majaribu mbalimbali, dumu katika upendo huo huo.
they say that I love you. So live in that love. Whether you meet trials, stay in the same love.
Hata mwenye mnapendana akikufanyizia mubaya, dumu katika upendo.
Even the one who you love, even if they go against your good, stay in the love.
Hata angeweza kukujeruhi,
Even if this person hurts you,
dumu katika upendo.
stay in love.
Mtu ukidumu katika upendo
Because when you are staying in that love, you get God's blessing.
unakuwa na mafanikio mema, lakini kama hudumu katika upendo hutakuwa na mafanikio mema.
But if you're not in love, you lose that blessing.
Ambaye Itwa Mkristo,
Being called a Christian, stay in your salvation.
dumu katika Ukristo wako, udumu katika huduma ya Mungu, na ndipo Mungu atajua huyu ni mpendwa wangu.
Stay in the service of God. And that is the time God will recognize you as one that he loves.
Dumu. Kwa mfano watu wengine,
For example, other people,
kuna wakati tunaingia Jumatano
there are some who come on Wednesday,
na Jumamosi na wengine Jumapili.
others come on Saturday, and others come on Sunday.
Uende kuangalia Jumatano watu ni wachache, lakini Jumapili watu ni wengi.
You come to see on Wednesday, there are very few people, but on Sunday, so many people.
Hao wengine walidumu namna gani katika huduma ya Mungu?
The question is, what about those others? How did they live in the service?
Ni kitu gani kinakusababisha
What makes you
usidumu kuingia Jumatano?
not come on Wednesday?
Je, unajua kwamba hiyo ni shida mbele ya Mungu?
Do you recognize that is a problem in the presence of
Yesu anawaambia, ninyi mliodumu pamoja nami.
Jesus said, you who live together with me, they live together with Jesus,
Walidumu pamoja na Yesu katika majaribu mbalimbali.
even in their trials, different trials.
Ndipo akawaambia hivi, hakika nitawapatia ufalme wa baba yangu.
This is why Jesus said that I'm going to confer to you a kingdom of my Father.
Shida iliyopo ni kwamba tunyooshe mikono sisi wa Kristo.
The problem is, let's raise up our hands, we Christians.
Unaona wote tunaenea, tunanyanyua mikono.
And all of us raise up their hands.
Je, unadumu katika Ukristo wako?
The question is, are you living in the salvation of God?
Je, unahudumia huduma ya Mungu?
Are you living in that service that you...
Kwa nini nakufaa kuitwa wewe ni Mkristo?
Why do you deserve to be called a Christian?
Na wakati hauhudumie hauko na wakati huo hudumu katika Kristo.
But you do not live according to the will of God.
Maneno ya Mungu ni matamu,
The word of God is sweet,
na ukiangalia mtu ambaye hadumu
and that person who does not live,
anakutana na shida mbalimbali.
that he meets so many challenges.
Yesu anaendelea kumwambia Simioni
Jesus tells Simon,
ya kwamba Simoni, Simoni, tazama shetani
Simon, Simon, says, look,
amewataka ninyi
Satan wants to capture you,
apate kuwapepeta
that he may be able to swift you just like you may swift wheat.
kama vile ngano. Akasema hivi, lakini wewe nimekuombea uwe na imani,
But you, I have prayed for you that you may have strong faith,
na imani yako isitikisike,
that your faith may not be shaken.
na ukishinda utaimarisha watu wengine.
And when you are successful, you are going to strengthen others.
Tunajua Wakristo, shetani anatujaribu, shetani anatuletea mashida mbalimbali,
We know Christians, Satan is trying us. Satan is bringing us challenges.
lakini nataka nikwambie hivi, hii mwaka
But I want to tell you this. This year
tunayokuwa tumeanza, udumu katika mapenzi ya Mungu, dumuni katika mapenzi ya Mungu uweze kumaliza mwaka 2026.
that we have just started, live according to the will of God. Live according to the will of God, so that you may complete year 26.
Watu wengine ambao hawadumu katika mapenzi ya Mungu ni wale ambao tunakutana wamejidanganya.
Some people who live according to the will of God, these are the people who lie to themselves.
Mungu atusaidie.
May the Lord help
Uitwe Mkristo mwenyewe unaenea,
that you may be called a Christian who is complete.
uitwe Mkristo ambaye unadumu katika neno.
You may be called a Christian who is steadfast in the word of God.
Maana ukidumu katika neno
Because if you live according to the word of God, you'll be blessed.
utakuwa na mafanikio mema. Mungu akusaidie.
May the Lord help us.
Tusome Mithali sura 2
Let's read Proverbs 2.
na ile mstari yake ya 21 hadi 22.
Proverbs 2, 20 and 22.
Tuendelee kudumu katika mapenzi ya Mungu.
We continue living according to the will of God.
Watu wengine wanajitoa katika mapenzi ya Mungu.
Some people get themselves out of God's love.
Tusome Mithali sura 2 na mstari wake wa 21.
And I read in the name of Jesus. For the upright will live in the land, and The blameless will remain in it, but the wicked will be cut off from the land, and the unfaithful will be torn from it. Amen.
Amen. Kirundi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno ya Mungu yanasema Kiswahili ni hivi: maana wanyofu watakaa katika nchi na wakamilifu watadumu ndani yake, bali waovu watatengwa na nchi, nao wafanyayo hila watang'olewa. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Msikie maneno haya ndugu zangu.
Listen to these words.
Kama umeamua kuokoka,
That if you have chosen to be saved,
udumu, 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 udumu ndani ya Bwana,
live according to the will of God.
udumu ndani yake.
Live according to the will of God.
Maneno yametuambia hivi, wanyofu
The word says that the weak, the upright,
watakaa katika nchi.
will live in the land.
Wanyofu
The upright
watakaa katika nchi, watakaa katika nchi ya mbinguni.
will live in the land. They will live in heaven.
Nahitaji kujua nchi tunamoishi.
And I want to know, this world that we live in,
Hii nchi si kwetu.
this is not our home.
Hakuna nchi ilitoa habari ya roho.
This is not where the Holy Spirit lives.
Hakuna nchi ambayo imekuumba ikakupatia nafsi.
There is no land that have given you your soul.
Lakini aliyetuumba huko,
But God who created us in heaven,
huko ndiko kunakuwa nchi yetu.
that is where our home is.
Tumefanyika katika mavumbi,
We have been created in the dust,
na katika mavumbi mwili tabakia.
and in the dust we will remain.
Lakini tulikoumbiwa lazima tutakwenda huko.
But where we were created, we must go there.
Huko ndiko tunakoelekea.
This is where we are heading.
Maneno ya Mungu yametuambia hivi, wanyofu watakaa katika nchi salama,
The Word of God says that the upright, they will live in the peaceful land.
na waaminifu watakaa ndani ya Yesu daima.
And those who are blameless, they will live in Jesus Christ.
Kaeni ndani ya Yesu.
So stay in Christ Jesus.
Ukitamani kudumu katika maisha yako,
If you want to be successful in your life, live in Christ.
ukae ndani ya Yesu. Bwana atusaidie sana.
May the Lord help.
Ukae ndani ya Yesu.
Live in Christ.
Watu wanachezea dunia, lakini dunia si kwetu.
People are going to pray around in this world, but this is not our place.
Hakuna dunia ilikupatia pumzi,
There is no land that has, the earth has not given you life,
lakini pumzi unayopumua
but the air that you breathe
ni huko ilikotoka ndio utakwenda wewe.
is where it came from that you're going.
Na ni wapi?
Where is that?
Ni kwa Mungu.
That is the place God lives.
Maneno ya Mungu yametuambia hivi, waaminifu watadumu ndani yangu.
And the Word of God says that the blameless, they will remain in me.
Ujifikirie, je, mimi ni mwaminifu?
Ask yourself, am I blameless?
Je, nilidumu katika mapenzi ya Mungu mwaka yote na kwisha?
Have I lived according to the will of God the year ended?
Shida iliyopo ni kwamba
The challenge is,
anasema waovu
it says the wicked,
watatengwa katika nchi.
they will be cut off from the land.
Ni waovu,
They are wicked.
utatengwa na huyo muovu.
If you're wicked, you'll be cast out. That wicked man.
Leo kama uko muovu,
If you're wicked today,
kama umesema mambo yasiyompendeza Mungu,
if you've been saying and doing things that do not please God, you have been cast out of the heaven.
mbinguni umetengwa. Tunaelewana jamani?
I don't know whether we understand.
Watu wengi wanasema mnatutengea bure bure tu. Watu wengine wanasema mnatutengea bure bure tu.
Some people say that you guys Cast us out of the church for nothing.
Anayetengwa amekamilisha, wachungaji wamekamilisha huduma ya Mungu.
Those who have been cast out have been completed the work of God.
Wewe unapokuwa umetembea vibaya vibaya,
If you're going against the will of God,
unapokuwa na mawazo mabaya,
when you have evil thoughts,
hata unaishi mbingu umetengwa.
even if you live, you have been cast out of heaven.
Tuko wote?
Amen.
Kumbuka, shetani
Remember, remember Satan,
anakwenda anazunguka zunguka,
he is going round and round.
sijui amekuwa namna gani. Mungu anamwambia unatoka wapi?
I don't know. And God is asking him, where are you coming from?
Natoka huku duniani.
And he says, I'm coming from the earth.
Mungu akasema, je, umemuona yule mtumishi wangu Ayubu?
And the Lord said, have you seen my servant Job?
Haleluya. Umemuona yule mtumishi wangu Ayubu?
Have you seen my servant Job?
Ijapokuwa natembea duniani,
That even if he is walking in this world,
Mungu anajua ya kwamba ni mtumishi wake.
he knows Job is his servant.
Ukitembea vibaya, tayari umetengwa katika mji wa mbinguni.
If you walk wrong, you have been cut off from heaven.
Mungu anatamani tu utubu
The Lord wants you to repent
ili uendelee kuitwa mkaaji wa mbinguni.
so that you may receive again the blessing of being called, being born in heaven.
Kwa mfano kama sisi tuliotolewa huko Africa,
The example for those of us who came from Africa,
ingekuwa ni nchi ya mbinguni hapa,
it would have been heaven here.
unafikiri ni wangapi wangekuja? Unafikiri wangekubali wenye kuwa na madhambi?
Do you think that they would have accepted those who have sinned?
Wangekubali watu wenye kuwa na dhambi?
Do you think they would have accepted those people who have sinned?
Mbinguni kunaendelea watu ambao wameokoka.
The heaven goes to those people who are born again.
Mbinguni kunaenda watu wale ambao wamedumu.
The heaven goes to the people who have lived according to the will of God.
Tumekuja katika nchi hii sababu tuko katika ulimwengu, lakini nchi ya mbinguni haijui wanaofanya madhambi,
We have come to this world because we are on this earth. But the heaven, it does not recognize the sinner.
haipende watu wanapofanya madhambi.
It hates the people who are sinners.
Unapojipendekeza kwamba wewe ni Mkristo
So if you want to be called a Christian,
na wewe hudumu katika Ukristo wako,
but you're not living according to the will of salvation,
utakuwa na shida katika siku zinakuja.
you have a challenge in the days that are coming.
Kule kwa Warumi sura 6 mstari wa 1,
In the book of Romans,
na Paulo anasema hivi, je, basi niseme nini?
Paul says, what do I say?
Tudumu katika maombi ili neema iendelee, iwe izidi kuwa nyingi.
Do we live into prayer so that we may get more?
Na jibu ikasema hivi, ati la sivyo,
And then he answered. The answer is no.
sisi tuliofia dhambi,
Those of us who are dead in sin,
sisi tuliotoka katika dhambi,
those who have been revived from sin,
tutaishije tena katika dhambi?
how can we live again in sin?
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu akusaidie.
May the Lord help you.
Wewe mwenyewe umeokoka, usiendelee kudumu katika dhambi
That you who is born again, that you may stop living in sin,
ati ndiyo neema itakuja,
that the grace will still come.
au kesho haupo,
Maybe tomorrow you'll not be here.
au saa nyingine wewe haupo.
Even in the next minute you may not be moving.
Na ukiondoka leo utakwenda nchi ya nani?
But if you are to die today, where are you going?
Utaenda katika nchi ya dunia, utaenda katika nchi ya shetani.
Are you going to the world? Or are you going to the home of Satan?
Lakini kama umetoka katika ulimwengu wa leo
But if you die today,
na umedumu katika Ukristo wako, unahamia katika mji wa mbinguni, huko hewa zetu ambapo zimetoka.
and you have been living according to your salvation, you are assured of heaven, where our souls came.
Hiyo ndiyo makao makuu tunatarajia.
That is the kingdom that we are waiting to go.
Hiyo ndiyo makao tunakokwenda.
That is the kingdom that we want to go.
Mtu anayedumu katika Mungu, huyo ana njia zake za kwenda mbinguni.
That if you live according to the will of God, He has His way set going to heaven.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tuongeze pale Mithali sura 10
We go to Proverbs 10.
hapo nyuma kidogo, na hiyo mstari wake wa 29,
Proverbs 10, verse 29.
ni kwamba tudumu katika imani,
That we may live according to the faith,
tudumu katika Ukristo.
that To our salvation, that we may live according to God.
Tudumu katika Mungu. Tusome Mithali sura 10
In Proverbs 10,
na mstari wa 29 hadi 30.
verse 29, and I read, The way of the Lord is a refuge for the blameless, but it is a ruin of those who do evil. The righteous will never be uprooted, but the wicked will not remain in the land. Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana. Endelee.
Inzira y'Uhoraho ni igihome gikingira umugororotsi, ariko n'amahonero ku bakora ivyo kugabitanya.
Yes.
Umugororotsi ntaho azosegenyeshwa, ariko abanyakibi ntibazohora mu gihugu. Amen.
Amen. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu ndiye Bwana Yesu. Ficha kwenye mwamba, mwamba huyo ndiye Bwana Yesu. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu ndiye Bwana Yesu. Ficha kwenye mwamba, ya mwamba huyo, mwamba huyo sio tikisika, sio tikisi. Mtu unapobobea katika kudumu katika mapenzi ya Mungu,
That who lives in the will of God,
ukikuwa pamoja na Mungu na Yesu,
when you're together with Christ,
Yesu amekuwa mwamba mkali sana,
Jesus becomes the rock.
amekuwa na nguvu za kutosha.
He is powerful.
Hata ukitembea katika shida mbalimbali,
That even if you walk in trouble,
Yesu atakutoa huko, na ukijificha ndani yake utakuwa na makimbilio mema.
Jesus will still get you out of there. And when you hide yourself in Jesus, you have a refuge that you can go on.
Maneno ya Mungu yamekwambia hivi, njia ya Bwana ni kimbilio
The Word of God says that the way of the Lord, it is a refuge
lake mtu ambaye ni mkamilifu.
for the blameless.
Mtu mkamilifu anaingia katika njia ya Bwana, na katika njia hiyo tunakuwa tunakingiwa mambo mengi,
That blameless person, he goes according to the will of God. And in that way, we get ourselves saved from a lot of problems.
tunakuwa na mambo mazuri ambayo Yesu anaendelea kutupigania.
We get so many blessings.
Lakini kama wewe ni mharibifu,
But if you're wicked,
kama wewe hudumu katika Mungu,
if you do not live according to the will of God,
utakuwa na shida kali, umekuwa na uharibifu.
you'll be having big, big challenges. You'll be destroyed.
Ndiyo maneno ya Mungu yametuambia.
That is the word of God.
Lakini
That the way of the righteous
mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki watakataliwa katika nchi.
will never be uprooted. But the wicked will be cut off from the land.
Mungu atusaidie, wewe usiondolewe
May the Lord help us that you may be not be uprooted,
na mimi nisiondolewe, tukubaliwe katika nchi ya mbinguni.
that I may not be uprooted, that we may be accepted in heaven.
Hata bado tunaishi hapa chini ya jua, mbinguni tuwe na mawasiliano ya watu wa mbinguni, ili tuenende katika mapenzi ya Mungu, na tukiendelea katika mapenzi ya Mungu
Even if we live in this world, that we still have a connection with heaven, so that we may be able to go according to the will of God. And as we go living according to the will of God,
tutaendelea kudumu katika Bwana.
we will live with God.
Mungu atusaidie ndugu zangu, tudumu sana katika huduma ya Bwana.
May the Lord help us that we may live in the service of the Lord.
Mwaka huu tunauanza 2026
This year 2026,
na kutakia kudumu katika Bwana.
I pray that you may live according to the will of God.
Mambo mengine ni ya ulimwengu,
The other things belong to this world.
mambo mengine yanakuda.